Kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Hatibu, ni kocha msaidizi wa timu ya KMKM. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia uzima na afya. Pili namshukuru mkuu wangu Komodo Afande Msingiri kwa kutujalia timu kuwa na morali hali ya juu kwa sababu zake ambazo kutupa hamasa za kutosha. Tukizungumza mechi yetu ya kesho dhidi ya New King, kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Na sio mechi yetu ya kesho tu, kwa sababu tumejiandaa katika mechi hizi za mwisho, mechi 10 za mwisho. Kufupi tumejiandaa vizuri. Lakini naweza kusema kwamba matayarisho haya tumejiwekea ni mechi 5 ambazo ndio zitatupa matumaini, kwa sababu bado tupo katika hali mbaya katika kushuka daraja, lakini kwa morali ya wachezaji na hamasa za viongozi wetu wa juu, na imani kwa mechi ya kesho tutafanya vizuri. Tuseme tulivyoanza ligi tulikuwa tunaenda kwa kusuasua kwa sababu wachezaji wetu walikuwa hawana composure ya kutosha, yaani kusema hawana ile ukomavu wa ligi, kwa sababu tumechukua wachezaji wengi kutoka chini ligi ya Central. Wengine tulikuwa tunao mwaka jana, lakini wengine tumeongezea, nafikiria bado hawajapata ile mshindano wa ligi yani. Naweza kusema ndio maana napelekea kusuasua, lakini kutokana tumewajenga kisaikolojia, tumewajenga kifiziki pamoja na mazoezi mengine ya darasani, akili zao tumezitwist kidogo, sasa hivi wameingia katika ushindani wa ligi zaidi. Ndio maana nimesema awali kwamba tuna wachezaji ambao tumewachukua na talent lakini hawana composure ya kutosha, lakini na imani kwamba ule ubora wao sasa hivi unaanza kujionyesha, na imani tutaikumbuka ile KMKM ya nyuma itakuwa iko mbioni yani karibuni. Kwa wachezaji wetu wote wako vizuri, na imani wachezaji wote wako vizuri, wanaweza kucheza kwa mechi yetu kesho. Hatuna injury ya kutosha, hatuna injury, maana yake hatuna injury kubwa, wachezaji wote wako wazima.
Tena KMKM Sports Club, Salma Kida Shukuru, tumejipanga vizuri na tutafuata maelekezo ya kocha. Tutaenda kuwakilisha mechi yetu dhidi ya wapinzani wetu New King. Tumejipangia kila mechi tupate matokeo katika michezo iliyobakia ni michezo 10. Kwa hiyo hatutaki kutupa mchezo hata mmoja, tunatarajia tupate alama 3. Ndio mipango yetu tuliyojiwekea. Ndio tena sana, kwa sababu mchezaji tunapomchukua kutoka kwa wapinzani wengine, hatubahatishi mchezaji wa kumchukua, tunamchukua mchezaji aliyekuwa yuko vizuri zaidi ili apate kutupush kwenye timu yetu KMKM Sports Club. Sisi kama wachezaji tuliobakia, kama sisi ni kama wazoefu kwenye ligi hii ya Zanzibar, kwa hiyo lazima tuwapush wachezaji wenzetu ili tupate alama 3 za msingi, kwa sababu sisi timu yetu mpaka sasa hivi kweli ilisuasua, lakini sasa hivi tumejipanga vizuri.
Kwanza tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu mpaka hapa ni maandalizi, hatuna maandalizi mazuri, ila tunaenda kucheza kupambana. Tumechelewa kufanya mazoezi, wachezaji wetu wengi wa Tanzania bara wamechelewa kurudi, wengine hawapo kabisa, unaona. Kwa hiyo tupo wa Zanzibar wenyewe na wengine wawili wawili. Kwa hiyo tutaenda kupambana, tutayashinda matokeo yote matatu. Hapo tunayo mikakati mizuri, ila tunaanza kwanza mkakati wa timu hii, mechi hii ya kesho. Tukimaliza hapo tutaweka mikakati yetu mizuri ya kubaki ligi kuu. KMKM tutawaheshimu KMKM, ila tutajitahidi, tutapishana nao, tujaribu kupishana nao, ila tutawaheshimu sana. Wapo wachezaji ambao wanaweza kukosa ambao bado hawajafika, na wachezaji wakubwa hawajaweza kufika, na wapo wachezaji injury wawili watatu, lakini bado still tuna wachezaji wa Zanzibar wapo watacheza. Rasmioni tayari tushamuuza, Rasmioni tushauzwa kwa Kagera Sugar. Kevin yupo lakini bado au ni matatizo yao binafsi ya kifamilia, unaona. Kwa hiyo tunaheshimu matatizo ya kifamilia, akimalizika watarudi kwenye timu.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa tuko vizuri alhamdulillah. Alafu kuhusu KMKM sisi tunawaheshimu, na kuhusu wachezaji ambao hawapo, mwalimu wetu katupa maneno ambayo tutakayokuja kuyafanya kesho, ambayo atakuja kutupa ushindi sisi wachezaji. Sisi mpaka sasa hivi tupo vizuri, Japokuwa tumechelewa kurudi katika mazoezi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi wachezaji wako vizuri na wamejiandaa kwa ajili ya game ya KMKM. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ushindi, alhamdulillah, tunaweza tukaupata kesho inshallah.